Na kwa sababu mimi ni kiongozi wenu, ningependa kuchukua fursa hii nishukuru Rais wa Kenya, President William Ruto. Yeye ndio alitupatia nafasi ya kijana mtoto wetu Renson kuwa Director of Public Service, Public Prosecutions. Mr. President, sir, we owe you, we thank you. Mukaka mekeshiza mubolere ikasi ya Renson alikhu ni ngali sana. Renson ni tsingulu tsia kikatiba khali khubira tsingulu tsia president. Nubere nukholi likoso likali, president abula tsingulu tsia khukhubolera bakhusemeta. Lakini Renson khabukha tsa asubuhi khabola yenze khulamanya Renson, Director of Public Prosecution, bora Khalwale ubere wiri mundu tsia lubetsa luwe. Bana beru, ikasi yene yarula khukura. Mwanyola Khalwale wachera habundu abetsa neshibune inyanga yitsa itushe ndola shibala shiatinya khwitsa khumbolera likhuba shimuhulile. Mr. President, as we thank you for this appointment, tunakushukuru umerudisha madaktari katika hospitali. Watu wetu walikuwa wanaumia sana. Hata pengine kama haingekuwa mgomo, huyu dada yangu hangelala safari hii. Mr. President, kwa vile umemaliza maneno ya madaktari, tunataka umalize maneno ya wakulima. Wakulima wako na kesi kubwa. Sisi kama viongozi waliopigia kura katika bunge tumefanya kazi yetu, tumeshika mwizi, tumemshtaki, anaitwa Minister Mithika Linturi. Tunataka Mithika akienda, Mr. President, sir, ujue the fertilizer problem was very complex. Mithika hakufanya peke yake, alifanya na watu wengine wengi. Tunataka utoke huko tena, hawa wengine wamulike. Hata hapa Kakamega tuko na mtu mwenye alituuzia mbolea ya mawe khwenyanga uchimire Fernandes Barasa chikhwakhubira khushiubira khwasubira khubira mundu unyala khulinda murio mnoko.
Ninataka kuomba Mheshimiwa Simba Arati, kwa sababu hapa Bunge la Mwananchi kuna wana ODM ambao wanakuamini, kuna vijana wanapenda kusimama, lakini wanaomba uwepo wako na nguvu zako kama Mheshimiwa Simba Arati. Sisi tunakuona kwamba kama kuna mtu anaweza simama na vijana na kutetea kijana na kuondoa umaskini kwa kijana ni Mheshimiwa Gavana wa Kisii, Mheshimiwa Simba Arati.
Ndio. Hapo sawa.
Simba Arati power! Simba Arati ria! Simba Arati tibim! Tunakuambia hivi Mheshimiwa Gavana Simba Arati, shikilia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, shikilia Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Tunataka viongozi ambao wanajua kwamba Kenya inafaa kusongeshwa mbele, viongozi ambao ni no nonsense kama Fred Okengo Matiang'i. Tunakuambia Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, simama na jamii ya Gusii, mshikane na Mheshimiwa Simba Arati ili 2027 tupate kiti ya urais chini ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, na sisi tukaa kwa meza ili tufanye maendeleo na vijana tuondoe umaskini, kwa sababu tumegundua kwamba kuna viongozi ambao wanapenda wananchi na kuna viongozi ambao wanapenda tumbo zao.